Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, ni furaha kubwa zaidi tukiendelea kuzungumza yote mazuri ndani ya PMTV. Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Matumaini yangu uko poa kabisa. Mimi niseme karibu. Leo tumekuandalia mambo mazuri zaidi ambayo tunakuja kuyazungumza hapa. Na uzuri zaidi mimi nitaendelea kuonesha tabasamu langu na familia ya kifalme zaidi ya PMBet. Maana wao kila siku wananiambia utofauti nitautafuta, lakini nitaendelea kupata kupitia wao. Maana kuna mengi mazuri zaidi ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwako wewe ambaye bado hujajiunga na familia kijanja ya PMBet kupitia www.pmbet.co.tz. Wana Super Sport, wewe ambaye wale wakali wa kucheza michezo yote ya kubashiri, lakini hata wale ambao wakali wa kucheza michezo ya kasino, yote wamekusogezea ndani ya promotion ya Royal Win Plus. Huko unaweza kucheza michezo yoyote, kuna michezo mingi zaidi, unaweza ukachagua mchezo wote upendao na ukacheze. Lakini mazuri ambayo anakusogezea ni ushindi wa kitofauti ambayo Royal Plus utashinda magari, yani Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail zinapatikana huko. Lakini Super Sport kwa kubashiri kuna gari aina ya Toyota IST kila baada ya wiki 5. Ni wewe tu kujiamulia sasa hivi kuishije mjini hapa, utofauti ni wa kwako kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, na leo nimepata nafasi nzuri zaidi ya kuketi pamoja na mheshimiwa. Nikisema hivyo nahisi utanielewa. Yaani tukitanguliza mheshimiwa lazima tuelewane. Tukienda kule Mwanza tunakuaga tunakaa kinyonge, lakini sasa hivi PMTV hatupo kinyonge tena, maana PMBet wametuunganisha na familia kijanja ya Pamba Jiji. Hawa ni timu bora kutokea kule mkoani Mwanza, lakini bendera inapeperushwa vizuri ya mkoa ule wa Mwanza kupitia Pamba Jiji katika michuano ya kandanda hapa nyumbani, na mkuu wa wilaya Nyamagana, ambapo ndipo wilaya kubwa inayopatikana klabu ya Pamba Jiji, na yeye anaunga mkono na kuonesha juhudi za serikali katika kuendeleza mafanikio ya soka katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu tumsikilize Mheshimiwa Amina Makilagi. Huyu ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Ameambatana na Moses William, ni mmoja kitengo cha habari na mawasiliano klabu ya Pamba Jiji. Mama, shikamoo kwanza.
Ndiyo mwanangu. Marahaba, ujambo mtoto?
Kwema.
Salama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hongera na kazi.
Asante. Karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana, asante sana. Tumeshakaribia.
Tukijaga Mwanza kule tunasema Mwanza kuzuri, na wewe da unaizungumziaje?
Mwanza, safari mwa Dar es Salaam ni nzuri kama kawaida yake. Ni jiji la kibiashara, ni jiji la watu wote na kila mtu anayekuja anaingia na anatoka salama. Kwa kweli nimelifurahia kwa sababu kuna amani na usalama na hali ya hewa ni nzuri kabisa.
Ndio. Sana eh? Kabaridi kapo, kajoto kapo.
Kazuri kabisa kabisa, hatujatembea na vitambaa. Hali ni nzuri.
Vipi lakini Nyamagana kule wanaendeleaje?
Nyamagana ni nzuri, Nyamagana ni salama, hali ya usalama ni salama.
Ndio.
Tunaendelea vizuri na shughuli mbalimbali za kujiletea maendeleo.
Ndio.
Lile jiji ni la kibiashara, kila mtu anafanya biashara.
Sana.
Ni jiji ambalo ni limezungukwa na ukanda wa ziwa, lakini limezungukwa na East Africa.
Waziwa.
Kwa kweli ni jiji ambalo liko busy, liko kwa ajili ya shughuli mbalimbali za biashara kwenye upande wa wafanyabiashara, lakini kwenye uvuvi na kwenye shughuli mbalimbali za kujiletea maendeleo.
Ndio. Ndio. Inaongoza. Ndio.
Ndiyo.
Sawa, na nimeona kabisa jinsi gani ulivyopendeza. Yaani nikisema umependeza niliacha kusahau na kukusifia mapema tu, umependeza. Namna gani ambavyo jezi ya Pamba Jiji imekukaa vyema zaidi, na hii inaonyesha ni mapokezi na yani niseme sui ni kuunga mkono sana juhudi za timu yenu ya Pamba Jiji.
Asante sana.
Pengine labda ni kitu gani cha pekee ambacho unaizungumzia Pamba Jiji?
Tunaiunga mkono Pamba Jiji kwa sababu kwanza ni matashi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameshajipambanua dhahiri kwamba yeye ni mwanamichezo nambari 1.
Ndio. Ndio.
Na katika awamu yake ya uongozi ameonyesha njia kwamba yeye Tanzania anayoitaka ni Tanzania ambayo pia ni wanamichezo.
Sana.
Ni Tanzania ambayo pia inapiga hatua na sisi tunakuwa kwenye mawanda ya kitaifa, lakini pia tunakuwa kwenye mawanda ya kimataifa. Lakini Tanzania ambayo anaitaka ambayo inaishi kwa umoja, mshikamano, upendo, utulivu, lakini pia Tanzania watu wanaojiletea maendeleo. Kwa hiyo ukiyazungumza haya huwezi ukaiacha tasnia ya michezo.
Ndio.
Lakini pia naizungumzia Pamba Jiji na naiweka mbele kwa sababu pia kwenye ilani ya CCM ambayo sisi viongozi wake wa serikali tunaitekeleza imejipambanua bayana na ya mwaka 2020 mpaka 25 kwamba kwenye masuala ya michezo kwenye upande wa serikali itakayoundwa itakuwa ni kipaumbele pia.
Ndio. Sana.
Kwa hiyo ninapoizungumzia timu ya Pamba, kwa kifupi ni timu yangu, kwa kifupi ni timu yetu, ni timu ambayo inatuunganisha watu wote, ni timu ya wakulima, ni timu ya wafanyakazi, ni timu ya wanamwanza. Na kurudia kwenye ulingo kwenda kwenye kuwa ligi kuu, kwa kweli imerudisha heshima, imeturudishia furaha, na hasa kwa kuzingatia kwamba Tangu Pamba iondoke kwenye ulingo miaka 23 iliyopita na sasa inarejea, maana ni tangu mwaka 2002, 2001, ni miaka 23, mtu mzima huyo mwenye familia yake.
Ndio. Muda sana. Inawezekana umri wangu.
Kwa kweli naizungumzia Pamba kwa furaha kubwa kwa sababu Pamba imetuheshimisha, Pamba imerejesha furaha, Pamba inakwenda kuleta amani, Pamba inakwenda kuimarisha uchumi wa mkoa wa Mwanza na wilaya Nyamagana.
Sawa. Naona muongozana na Moses. Huyu bwana ana mipango mizima. Hiyo kitu ambayo mnatumaini ya kwenda kurudisha furaha, kwenda kuleta amani. Yeye siri zote anazijua maana wanakaa karibu sana na viongozi pamoja na benchi la ufundi. Moses, kwanza uko vizuri ndugu yangu?
Yeah, Mungu ni mwema. Yeah, tupo hapa tena.
Naona hizi ni jitihada za kuja kutuambia kwamba kuna jambo linakuja ndani ya Pamba Jiji, sio?
Ili sio swala la kuuliza, of course. Yeah, tarehe 10 mwezi wa 8 kuna jambo la kihistoria, jambo la kinchi zimewahi kufanyika hizi day day nyingi ambazo zinaitwa.
Tunaona.
Kwa tunaenda kuonesha utofauti wa hizi day day na Pamba Day. Ndio maana tumekuja na msemo tunasema mbele mbele yao.
Mbele?
Mbele yao.
Yaani walipo wao mbele wajue Pamba Jiji ipo mbele zaidi yao.
Kwa hiyo na sio kinyonge. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 8 watu wataenda kuona huo utofauti kati ya hizo day nyingine na Yes, ule ni mtoko kweli kweli.
Day ya Pamba Day. Usiniambie Moses.
Yaani kama ni kuaga unatakiwa uage kabisa mapema nyumbani. Bana naenda kwenye jambo la kinchi, jambo la kihistoria. Kikupendeza mme wangu au mke wangu, kesho nitarudi.
Ikikupendeza.
Kwa sababu kutakuwa kuna vitu vingi, yani nikisema hivyo sisemi kwa sababu tunatakiwa niseme. Nasema kutokana na plans ambazo zipo kuelekea kwenye hiyo siku.
Ndio.
Kuna mambo ya mikesha hapo, kuna mambo, yani mambo yako kibao. Kwa ndio maana nikasema sisi ni mbele mbele yao.
Sawa, mheshimiwa, nilimsikia mkuu wa mkoa siku ya uzinduzi kabisa ile ya Pamba Day, yani kutangaza rasmi kwamba sherehe itakuwaje. Alisema kwamba utofauti mkubwa ambao wao kama mkoa wa Mwanza wameandaa imadi siku ya kipekee ni kuja kuonesha vitu ambavyo vikubwa vya kitofauti. Pengine labda nilisikia tu kutakuwa na burudani mbalimbali ambazo viongozi mmetia mkono wenu. Kitu gani kingine nyinyi kama wilaya sasa Nyamagana ambayo unawaambia watu kuhusiana na Pamba Day?
Kwa kweli vitu vya kitofauti, kwanza ile kurudisha ile furaha yao iliyopotea kwa muda mrefu ni jambo jipya. Maana ni jambo tangu miaka 23 ulipotea. Sasa linarejea. Ni jambo ambalo tunataka kuona kwamba itakuwa ni jambo la kipekee. Sasa swala la kurudisha watu, kuwarudishia furaha, kuwarudishia amani, kuwarudishia masuala ya kiuchumi, tumeandaa shughuli mbalimbali. Kwa hivyo ninavyozungumza, kuanzia wiki moja iliyopita tuko tunafungua matawi.
Matawi ya Ndio.
maana hayakuwepo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunataka tulifanye na tuwe na matawi ya Pamba kwenye kila wilaya. Tumeanzia Ukerewe, tumekwenda Misungwi, tumekwenda Ilemela, tutamalizia na Nyamagana.
Umemaliza Mwanza yote.
Na kule tunapata washabiki wengi sana wanaokuja, wanaoelezea. Na utofauti wake kati ya Pamba na pengine timu zingine, ile timu ya Pamba imebeba icon ya ukanda wa Ziwa.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti ulioko kwenye timu ya Pamba pengine na timu, yani inakuwa ni timu kama ya kanda. Ni timu ya kanda kwa sababu Pamba inalimwa Simiyu, inalimwa Mara, inalimwa Kagera, inalimwa Geita, inalimwa Mwanza. Kwa hiyo ni Pamba ni timu ambayo inakuja kuleta mapinduzi na mabadiliko kwa sababu ni kitu ambacho walikisubiri kwa muda mrefu. Lakini sio tu kuishia kufungua matawi, tunataka ifanye watu wawe wamoja. Ni kitu cha kipekee kwamba unakuwa sasa na timu ambayo inawaleta watu pamoja, wanaozungumza lugha moja. Tunazungumzia timu ya Pamba. Na sisi kauli yetu tunasema tulikuwa tunashabikia timu zote na kila mtu ana timu yake. Lakini kwa sasa kwa Pamba inatuleta pamoja kwamba ije timu gani, ije timu gani, lakini ikifika Mwanza sisi wote tunakuwa ni wanapamba.
Wote mnakuwa Pamba Jiji.
Kwa hiyo ndio utofauti utakao kuwepo. Ni tofauti na maeneo mengine unakwenda unakuta mtu anaona timu gani, lakini sisi ile ni ya watu wote.
Ndio.
Lakini kwa maandalizi yetu kama alivyosema msemaji wetu, tumejiandaa vizuri kimkakati. Tulishaanza mapema kufungua matawi kila pahala. Sasa hivi tumeanza kutoa tiketi zetu na tiketi za tofauti tofauti. Kuna tiketi ya Sangala, kuna tiketi ya Sato, kuna tiketi ya Bismarck. Na tiketi ya Bismarck ni ile VIP 1 ambao watakaa jukwaa kuu kwa maana VIP, na tunahamasisha wananchi wajitokeze. Na tutakuwa na business, na tutakuwa na tiketi namba 2 ambayo ni VIP namba 2 ambayo tutaiuza pia kwa 20,000, na yenyewe tunategemea kuwa na viti zaidi ya 600. Na tutakuwa na VIP nyingine ambayo itakuwa na viti shilingi 10,000 10,000, na tunategemea kuwa na viti zaidi ya 1,000. Lakini kutakuwa na mzunguko hii ambayo sasa ni ndio imebeba icon yetu.
Ndio.
Itakuwa na watu wote 3,000 3,000. Kwa hiyo kwa kweli lengo la Tunachotaka kusema utofauti utakaokuwepo Pamba na timu zingine zinapokuja ni uwanja kujaa.
Sana.
Hakuna jukwaa litabakia wazi kwa sababu watu wako tayari.
Hizo kampeni za kuwa full house
na patakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitaongozwa na wasanii wa Kongo wakina Harmonize wanaopendwa na wengine wengi wakina nini wote tumewaita.
Wakina Fina pale, Chibaba,
wote wamekaribishwa, wale wakina Sengeli wote tumewaleta. Kizazi kipya watakuwepo, wale wasanii wengine wa maigizo. Wewe mara nyingi mara dini uliwahi kuona waigizaji wanaingia kwenye, tunao safari hii.
Huu ndio upekee.
Tena nzuri pekee watakuwa ni watoto wa Mwanza pia. Lakini watakuwepo na wasanii wa Mwanza wakina Chinani wale, kina yule mvulana mwenzake na wenzake wote wakina Eliza, kina Sengi Milembe na wengine wengi, wakina Bobo Aisa, wengi watakuwepo. Kwa hiyo kwa kweli tumejipanga, lakini pia tutachangia damu. Jamii itashiriki kuonyesha kwamba tunataka kuokoa maisha mama na mtoto. Tutakwenda kuwagusa watu wenye uhitaji kwenye vituo mbalimbali vya watu wenye ulemavu. Hiyo ni wiki inayokuja, ni kazi hiyo tu kwenda kwenye hivyo vituo kuwatembelea na kupeleka misaada mbalimbali kwa ajili ya kuitangaza timu, lakini na kwa ajili ya kuwafikia walengwa ili walau na sisi tutoe mchango wetu katika jamii inayozunguka kupitia timu yetu ya Pamba.
Sawa, mimi nimefurahi kuzungumza na wewe mheshimiwa, lakini nimalize na kauli moja tu kutoka kwako. Tumeona Pamba Jiji wameingia makubaliano na kampuni ya kubashiri, kampuni mahiri, kampuni nambari moja ya michezo ya kubashiri PMBet, na makubaliano haya waliyasema wenyewe itakuwa ya utofauti zaidi katika michuano mbalimbali pale Pamba Jiji inapoenda kushiriki. Pengine labda nyinyi kama serikali mnazungumziaje makubaliano haya ama familia hii iliyojiunga kwenu PMBet?
Hii familia ni familia njema. Ni familia njema ambayo sisi kwa kweli tumeunga mkono. Kwa sababu mtoto kumzaa ni kazi, kumlea ndio shughuli. Kwa hiyo kitendo cha kujiunga na hii familia, tuna imani watasaidiana katika kuifanya huyu mtoto aliyezaliwa Pamba, maana amerudia kuzaliwa, ambaye anatakiwa kukua. Sasa tunajua mchezo ni gharama.
Ndio.
Kuna shughuli mbalimbali atakazozifanya za kibiashara. Wao wapate na Pamba Jiji tupate na wananchi wafurahi. Kwa hiyo mimi ninachotaka, tutaimarisha uhusiano wetu, tutaimarisha udugu wetu tuliotengeneza, na sisi tutawafuatilia kama walezi kuhakikisha udugu tuliotengeneza uendelee kuimarika, taasisi yetu ipate, maana hao wakipata hii taasisi ambayo umehitaji hapa wanalipa kodi.
Ndio.
Wakilipa kodi tunapeleka matokeo chanya kwenye jamii, tunachonga barabara, tunaleta maji, tunafanya nini. Lakini kule kwetu taasisi ikitufanikisha kwenye upande wetu tunapeleka furaha. Pamba Jiji inapokuwepo Mwanza pia inaleta uchumi kwa wananchi wa mkoani kwetu.
Ndio.
Uchumi unaimarika, watu watalala kwenye hoteli, mboga mboga zitauzwa, mama samaki watakao kuja kushuhudia michezo, wa mama wa dagaa watauza.
Samaki
Kwa kweli ni furaha iliyokuja. Kwa hiyo mimi nasema kwa muunganiko huu kupitia taasisi ambayo tumeungana nayo ambayo leo tuko hapa kwenu tuna imani PMBet tutaweza kufikia mahala pazuri kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo.
PMBet,
Kwa hiyo tuiunge mkono na tushirikiane ili tuweze kuleta maendeleo katika tasnia zote hizi mbili.
Na wao wamesema watakuwepo. Wanaomba wafikirie namna gani utawatafutia eneo la kutulia.
Ninawakaribisha na siku ni tarehe 8 mapema saa 12 viwanja vyetu vitakuwa wazi. Nichukue nafasi kuwakaribisha wote wote wote, asibaki hata mmoja nyumbani. Tangu saa 12 tutaanza na jogging. Mapema kabisa mimi mwenyewe nitaongoza na mkuu wa mkoa akiwa ndio mlezi wetu.
Sawa.
Tukimaliza jogging tunaingia kwenye burudani mbalimbali. Kila wakati kutakuwa na tukio. Mpaka saa 8 tutakuwa tunawatambulisha wachezaji wetu, tutatambulisha jezi zetu, tutakuwa tumeshazindua siku 2-3 kabla, na nitumie nafasi kuwasini wachangie tiketi, waingie wanunue za kutosha, maana kadri siku zinavyokwenda naona kuna hatari ya viti kujaa. Kwa sababu siku ile peke yake tuliozindua tuliuza zaidi ya tiketi karibu 10,000. Kwa hiyo waendelee kukata tiketi, uwanja wetu ujae, una uwezo wa kubeba watu zaidi ya 40,000, lakini vile vile wanunue jezi, maana tukinapokuwa kwenye jezi tunapovaa vizuri wote tunapendeza kama ambavyo tumependeza leo. Lakini sio tu kupendeza, inaonyesha ule utayari kwamba timu ni ya kwao, lakini pia wanaichangia timu, na kama nilivyosema timu ni gharama, kunahitajika namna ambavyo timu inaweza ikasonga mbele.
Sawa, Moses, mimi nikushukuru sana, nikushukuru na mama yangu hapa Amina Makilagi. Nimefurahi sana kuzungumza naye, narudia tena hili. Karibu sana ndani ya ofisi za PMTV, karibu sana. Karibu sana katika familia ya PMBet.
Asante sana mwanangu, asante sana.
Karibu sana sana sana.
PMBet nimefurahi na hata na nyewe ukarimu wenu. Nimefurahi namna mnavyokwenda, nimefurahi namna ambavyo radio hii Inawafikia walio wengi huko chini.
Sana, sana.
Na muendelee kufanya hivyo.
Sawa.
Asante sana.
Sawa, mimi namaliza kuzungumza hivyo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyamagana Amina Makilagi. Hapa tumezungumza naye, lakini kubwa zaidi ni maandalizi kuelekea siku muhimu, siku ya Pamba Day kule Mwanza. Namna gani ambavyo wamejipanga akiwa kama mkuu wa wilaya, wana yapi ambayo wamejiandaa nayo katika kusherehesha hizi sherehe kwa uzuri zaidi. Lakini mengi mazuri, mipango yao tumeisikia hapa na matumaini yangu tutafurahi pia hiyo siku. Lakini tukwambie kwamba PMBet wao wanaendelea furaha kubwa zaidi, maana nao watakuwepo pale Mwanza. Kwa hiyo yote ambaye pengine upo mkoani Mwanza, yote ambaye labda pengine unahisi Mwanza hakuna huduma za PMBet, ni wewe tu sasa hivi kwenda kujisogeza pale, maana kutakuwa na mabanda, kutakuwa na vitu vyote ambavyo PMBet pia wataweka pale kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya familia ya kifalme ya PMBet. Lakini jiunge sasa na familia ya kifalme kupitia www.pmbet.co.tz na PMTV pia tutakuwepo Mwanza, tutakuhabarisha zile zote ambazo zinaendelea kule. Kazi yako ni moja tu, kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama YouTube channel yetu ya PMTV TZ, lakini Instagram na TikTok kama PMTV TZ. Hivyo utayapata yote mazuri yanaendelea kule jijini Mwanza siku hiyo ya tarehe 8 ya mwezi tarehe 10 ya mwezi wa 8. Nitaka kugeuza hapa tarehe na mwezi tofauti.
Utakuwa na jambo lako binafsi.
Haya bwana Moses. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana kwake director Alex kwa kurushia matangazo kwa uzuri zaidi.